Min dhikrihi maahu taala, na ni pamoja na kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Ankarana taatahu bi taatihi, kukutanisha kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kukutaniza taatahu, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama bitaatihi, pamoja na kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wasmahu bismihi, na kukutaniza jina lake na jina la, yani jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama na jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hapo manake ile warafana laka dhikrak, katika yanayoelezwa ni kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa yani akitajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hutajwa Mtume pamoja naye. Idha dhukirtu dhukirta mai, si ndio? Sasa katika huko kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipokutaniza Mwenyezi Mungu toa yake na toa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akakutaniza jina lake, kutajwa jina lake na jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala ta'ala wa ati'u Allah war rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Aminu billahi wa rasuli, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fajamaa bainahuma biwawi al-atfi al-musharrika, akakusanya kati ya jina lake na la Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wawu ya atfi yenye kushirikisha katika hukumu. Kwa hapo katika atiu Allah wa rasul, wao imeshirikisha katika hukumu ya taa.
Kwenye mushrikati
Eh?
alwawu al-atfu
Mushrika.
Musharri.
Musharrika sio mushrika. Umeelewana eh?
Kwamba ni yenye kushirikisha, sio?
Lakini hata mushrika pia si shida pia, sababu ashraka na sharaka kwa maana moja. Ndio hapa asema bitashdidi rai wa fi nuskhatin bitakhfifiha ay jailati lilma'tuf ishtirakan fi lma'tuf alayhi binisbati ila alfil almusnad ilayhi, wa huwa la yunafi anna bainahuma tafawutan fi almartabati haythu anna al-iman billahi yaqtadi al-asalata wal iman bi rasulihi yujibu at-tabaiyya. Sawa. Kwa sasa hii wao yashirikisha kati ya maatufi na maatufi alayhi katika ile hukumu iliyonasibishiwa maatufi alayhi. Hapa kuna hukumu ya twaa kwamba Mwenyezi Mungu atiiwe, lakini vile vile na mtume atiiwe, pamoja na kwamba twaa ya Mwenyezi Mungu na twaa ya mtume ina nini? Ina tofauti kidogo eh? Twaa ya Mwenyezi Mungu ni asli, twaa ya mtume ni tabaa, yafuatia ile kwamba atakiwa kumtii Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameamrisha mtume atiiwe eh? Anasema kwamba wala yajuzu jamu hadha alkalami fi ghairi haqihi alayhi salam, hakujuzu kuyakusanya maneno hayo katika isiyokuwa haki yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, ay fi haqi ahadin ghairi haqqihi alayhi salatu wassalam mimman la yakunu fi martabatihi min wujubi al-iman wal islam. Unaelewana eh?
Yani kuyakusanya maneno katika isiyokuwa haki ya mtume, katika isiyokuwa haki ya mtume, katika isiyokuwa haki ya mtume.
Ndio.
Kwa mtume ana haki gani?
Ana haki hiyo.
Yake yeye.
Ya kutiiwa.
Kwa sasa akisema kwamba hakujuzu kukusanya haya maneno katika isiyokuwa haki ya mtume, maanake katika wale ambao hawawi katika martaba yake ambao walikupasa kuamini na Uislamu, eh? Sawa. Wakana al-adhharu an yuqala wala yajuzu li ahadin ghairi llahi subhanahu wa ta'ala an yajma hadha al-jama fi al-kalami kama yadullu alayhi istidlaluhu bil ahadith al-waridati anhu alayhi salatu wassalam haythu qala hadathana ash-shaykh Abu Ali al-Husayn bin Muhammad al-Jabai, amenizungumza mimi Sheikh Abu Ali Hussein bin Muhammad al-Jayyani, al-Jayyani bifathi al-jim wa tashdid at-tahtiyah, nisbatun ila baldatin bil Andalus. Umeelewana? Al-Hafidh ambaye huyu ni hafidh fima ajazanihi, katika kile alichonijuza alichonipa ijaza, asema Al-Qadhi Iyad ametuzungumza Sheikh Abu Ali katika kile alichonipa ijaza. Waqara'tu ala thiqati anhu, waqara'tuhu ala thiqati anhu, na nimekisoma mimi juu ya thika kutoka kwake. Qala, amesema hadathana Abu Umara An-Namari qala hadathana Abu Muhammad ibn Abdul Mu'min hadathana Abu Bakr ibn Dasa hadathana Abu Daud As-Sijizi hadathana Abu al-Walid At-Tayalisi hadathana Shu'ba an Mansur an Abdullah ibn Yasar an Hudhaifah an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yaqulanna ahadukum ma shaa Allah wa shaa fulan, asiseme mmoja wenu ma shaa Allah wa shaa fulanun, walakin ma shaa Allah thumma shaa fulan, lakini semeni ma shaa Allah thumma shaa fulan. Hii ni kama istidlali ya hayo maneno, wala yajuzu jamu hadha alkalami fi ghairi haqi alayhi salam. Sasa huyu bwana hapa Ali al-Qari anasema bora asingesema hivyo, asingesema la yajuzu jamu hadha alkalami fi ghairi haqihi alayhi salami, bali angesema wala yajuzu li ahadin ghairi llahi subhanahu wa ta'ala an yajma hadha aljama fi lkalami, hakujuzu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kukusanya huku, yani kukusanya kwa wao ambao ni musharika, kukusanya kati ya Mwenyezi Mungu na mtu mwingine na mtu, yani hakujuzu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kukusanya kati ya Mwenyezi Mungu na mtu katika maneno haya, kwa mfano wa maneno haya, maana kutumia wau ni yeye tu ndio ambaye anaweza sema aminu billahi wa rasuli, Dhatillahi wa rasuli, lakini mwingine hakujuzu kwake kuutufisha kama hivyo.
Mtume.
Kwa ushahidi gani wa hadithi hii? La yaqulanna ahadun ma shaa Allah wa shaa fulan, isishirikishwe kwa wao, eh? Isiletwe wao musharika, walakin ma shaa Allahu thumma shaa fulan. Sawa. Waqala al-Khattabi.
Kwa
Ha?
La yajuzu jamu hadha al-kalam bi ghairi haqiqi la'alla tawabi hivyo kuandika, eh?
Ah, sio laala sawaba, kwa sababu kusema laala sawaba inahukumilia kwamba kile ambacho ndicho sawa alichosema mwenyewe, lakini hiki ndicho alichosema mwenyewe, lakini angesema wakana al-adhharu an yuqal, wakana al-adhharu an yuqal wala yajuzu li ahadin ghayru Allah subhanahu li ahadin ghayri Allah subhanahu wa ta'ala an yajma hadha al-jama fi kalamin. Wa kana al-adhharu an yuqal, La yajuzu li ahadi ghairi llahi subhanahu wa ta'ala an yajma hadha aljamaa fi alkalami. Sawa.
Lakini huyu Qadhi Iyadhi amefanya hii kwa mtume, kwamba mtume ndio anafaa kukusanya kwa maneno kwa wao.
Hapa sielewi.
Yani huyu hapa amesema wala yajuzu jamu hadha alkalami fi ghairi haqi alayhi salam, kana kwamba mtume ndio ana haki ya kukusanya kwa wao.
Kana kwamba mtu mwingine pia aweza akakusanya kwa wao katika haki ya mtume kati yake na Allah. Sawa eh? Maana haya yafahamisha kwamba mtu mwingine aweza akakusanya maneno kwa wao katika haki ya Mwenyezi Mungu na mtume, lakini hawezi kukusanya kwa asiye kuwa mtume, sio kwa haki ya mtume. Lakini sasa anapotuelekeza Aliyul Qari kwamba useme wala yajuzu lighairi llahi, wala yajuzu hadha aljamaa, na ni kusema kwamba la yajuzu li ahadin lighairi llahi subhanahu an yajma hadha aljamaa fi lkalami. Sawa. Anasema kwamba wamithluhu alhadithu alakhar faqala al-Khattabi arshadahum sallallahu alayhi wasallama ila al-adabi fi taqdimi mashi'ati llahi ta'ala ala mashi'ati man siwahu, amewaongoza Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya kutanguliza mashi'ati llahi, kutaka kwa Mwenyezi Mungu, ala mashi'ati man siwahu, juu ya kutaka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Waktaraha bithumma allati hiya linnasaqi wattarahi, na amechagua na ameyachagulia hayo mashia, yani amechagua hiyo mashia kwa thumma, thumma ambayo ni ya kuunganisha na kuchelewa, bikhilafi alwawi allati hiya lilishtiraki, kinyume na wao ambao ni ishtiraki, eh? Sawa, umeelewana?
Mm.
Wa mithluhu alhadithu alakhar, na ni mfano wake hadithi nyingine, inna khatiban khataba inda nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika khatibu alikhutubu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, man yuti llaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasihima asema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi hakika ameongoka. Waman yasihima, na mwenye kuwaasi wawili hao, maana faqad ghawa. Na ndio maana yake yani.
Mm.
Walam yasihima, walam yasimhuma,
Waman yasimhu.
Sawa.
Waman yasihima faqad ghawa kama fi nuskhatin sahiha ay dhalla an tariqi alhuda. Pia ni yasihima bwana, hakuna nuskha nyingine ila hiyo, eh?
Naam.
Faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mtu yule Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi'sa khatibun anta, we khatibu mbaya wewe.
Bisa khatibu alqaumi anta.
Bi'sa khatibu alqaumi anta,
Aha.
We khatibu mbaya wa watu wewe. Umeelewana eh? Sawa jamani eh?
Kosa lake kwa nini hapo?